Tufunge kazi na habari ya kwamba mshambulizi wa Trans Nzoia Falcons Violet Wanyonyi anatarajia kukamilisha uhamisho wake wa kujiunga na klabu shiriki katika ligi kuu soka kwa wake nchini Morocco ijulikanayo kama Municipal de Laayoune wiki hii. Akithibitisha hayo, kocha mkuu wa Falcons Justin Okiring katika mahojiano ya kipekee na Radio Citizen amesema Wanyonyi alivutia miamba hao walipokuwa akichezea Vihiga Queens akimkopo katika makala ya kwanza ya ligi klabu bingwa Afrika mwaka jana katika jiji la Cairo kabla ya kujiunga nao kwa majaribio mapema mwezi Machi mwaka huu.
Huyu striker wangu Violet Wanyonyi yeye haka anaenda Morocco. Nafikiria mambo yake inakuwa mzuri, pengine hawa next week wale Morocco wakija, nafikiria anaweza kuwa anaenda pengine wiki kesho. Si alikuwa yeye ameenda trials huko, amekaa huko 3 weeks last hii season tukicheza amekuwa Morocco. Sasa unajua sasa move ikitoka obvious mpaka kwa timu pia itafaidika na pia wenzake watafaidika. Ya maana kuna ile mkataba pia tumeweka na wao ambayo tunaona kienda vizuri, wakija vizuri tutafaidika kama timu kwa ujumla.
Katika upande wake, Wanyonyi aliyeisaidia Falcons kumaliza ligi kuu ya kina dada katika nafasi ya 7 msimu jana amechangamkia hatua hiyo akisema ni ndoto ambayo imetimia maishani mwake, huku akitarajia itakamilishwa kabla ya mwishoni mwa wiki hii ili aanze maandalizi ya hati zake za kusafiria.
Waliniambia ni this week, juu kama ni kutravel inafaa ni travel next week. Sasa ndo na ngoja waongee kesho, si ni Wednesday? Wakishamalizana then visa hivyo, but kila kitu iko fiti. Juu wa Morocco wanataka tu niende by next week, juu kuna tournament inaanza date 25th na wanataka nicheze. Sioni hiyo siku ifike tu niende. I see na feel fiti. Wewe unajua hiyo ni opportunity na venye opportunity comes once.
Hongera na kila laheri kwa Wanyonyi. Ndio tamata jukwaa la michezo kwa usiku wa leo. Asante sana kwa kunisikiliza. Jina langu ni Geoffrey Mwamburi, beki wa kupanda na kushuka. Kutoka kwangu na kutakia usikilizaji mwema.
Jukwaa la michezo.